Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu. Nimekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu. Bila shaka, popote pale ulipo, upo ndani ya ufalme wa Mungu. Popote pale ulipo, upo ndani ya ufalme wa Mungu, pasipo kujalisha uko wapi. Ukiwa nyumbani, barabarani, yani katika ardhi hii, dunia na majina mengine yote, au katika anga hili, mbingu na sehemu yoyote ya anga lililopo, bado wewe upo ndani ya ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa umeketishwa katika ufalme wa Mungu, wewe ni wa kufanana na ufalme huo. Ili uketi katika ufalme wa Mungu, ni lazima uwe unafanana na mfalme huyo. Ni lazima uwe unafanana na mfalme huyo uliyeketi naye. Ni lazima uwe umefanana na Mungu uliyeketi naye. Na bila shaka Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, na kukufanya popote pale ulipo ni lazima uwe umeketi na Mungu ili ukae katika ufalme mmoja, ufalme wa Mungu. Ni lazima uwe umefanana au umeketi na Mungu, umefanana na Mungu, umefanana na mfalme huyo. Ndiyo maana ili uzae na kuongezeka ni lazima uketi na mfalme au mtawala uliyeketi naye. Ili uzae na kuongezeka katika raha ni lazima uketi na mtawala uliyeketi naye, na kukufanya zaidi popote ulipo, ili ukae katika ufalme husika, ni lazima umjue kwanza mfalme uliyeketi naye. Ili ukae katika ufalme wa Mungu, ni lazima kwanza umjue Mungu uliyeketi naye, na kukufanya leo hii nizungumze kuhusu Mungu ni nani, ili hapo ulipo ujue uliyeketi naye ni nani. Mungu wako ni nani? Umeketi na nani katika kuzaa na kuongezeka kwako? Basi ninapokuambia kuhusu Mungu, Mungu ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine. Narudia, Mungu ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine. Nini maana yake? Kwamba Mungu ni roho pekee. Maana yake hakuna kingine zaidi yake mwenyewe, hakuna mwingine zaidi ya yeye mwenyewe, isiyokuwa na kingine. Hakuna kingine kinachoweza kuingia kwenye jinsi yeye Mungu alivyo. Na hiyo ndiyo maana ya Mungu unayeketi naye. Na kwa kuwa upo hapo, basi Wewe ni wa kufanana na Mungu. Wa kufanana na Mungu maana yake umeumbwa na sura yake na kuketi hapo ulipo. Sura yake maana yake umeumbwa na mfumo au roho hiyo iliyo hivi pekee yenyewe isiyo na kingine. Ikimaanisha nini? Popote wewe ulipo, wewe umeumbwa, wewe jinsi ulivyo, wewe ni wa pekee mwenyewe usio na kingine. Wewe uliye mtu hapo ulipo, wewe ni mtu wa pekee tena mwenyewe usio na kingine, ikimaanisha ndani yako wewe mtu hakuna mnyama yoyote, hakuna ndege yoyote, hakuna kingine chochote isipokuwa ni wewe mwenyewe. Naongea na wewe. Nini maana yake? Wewe mtu uliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, na umeketi katika ufalme wa Mungu, na Mungu tayari umemjua kwamba ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha wewe uliyeumbwa nawe ndivyo ulivyo pekee mwenyewe usio na kingine chochote. Mwanadamu hapo ulipo, mwanadamu hapo ulipo, wewe ni wa pekee tena mwenyewe usio na kingine. Hakuna unyama ndani yako wewe, hakuna, hakuna wadudu ududu ndani yako wewe, hakuna kingine chochote ndani yako isipokuwa vingine vyote vipo kuketi na wewe tu, kwa mfano wa kufanana na wewe. Vipo kuketi na wewe tu kwa mfano wa kufanana na wewe. Ndivyo ilivyo kwako wewe popote pale ulipo, uliye mwanamke, ndivyo ulivyo kwamba wewe mwanamke ni wa pekee tena mwenyewe usiwe na kingine, ikimaanisha kingine chochote hakipo ndani yako, bali kimeketi na wewe, ni cha kufanana na wewe, kipo kama jinsi wewe ulivyo pekee mwenyewe usio na kingine. Na kwa kuketi pamoja ndipo uzao wa kuzaa na kuongezeka kwa kila kitu huendelea. Ndio naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu vema, siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu, vema ya ufalme wa Mungu. Ndivyo ulivyo wewe mume, wewe ni wa pekee mwenyewe usiye na kingine. Hakuna mume mwingine uliye wewe, bali wote ni wa kufanana na wewe, walioketi pamoja na wewe, lakini si kuwa mmoja wa wewe.
Ndivyo ilivyo kwako wewe uliye mke. Wewe hapo ulipo ni wa pekee mwenyewe, usiye na kingine. Hakuna kingine kinachoweza kuketi hapo ulipo, kinachoweza kuwa wewe isipokuwa cha kufanana na wewe. Kwa hiyo utasema, mbona kuna wanamume wengi? Hao ni wa kufanana na mume uliye naye wewe hapo, mume unayeketi naye kwa kufanana na wewe. Utasema, mbona kuna wake wengi? Hao wote ni wa kufanana na mke uliye naye, uliyeketi naye kwa kufanana na wewe, na kukufanya kila mwanamke uliye naye yupo pamoja na wa kufanana na wewe uliye mume, yupo pamoja na yeye yule aliye wa kufanana na wewe mume, yupo pamoja na yule aliye wa kufanana pamoja na wewe mke. Kwa hiyo ulipo kwenye ndoa yako ni wewe mwenyewe, ulipo katika ndoa yako ni wewe mwenyewe, kwenye familia yako ni wewe mwenyewe. Jinsi ulivyo katika ufalme wa Mungu ni wewe mwenyewe. Mungu kamwe haketishi wawili mbele zake. Mungu anakuketisha wewe uliye mmoja tu. Mungu anafanana na mmoja tu. Mungu anakuketisha na yeye ukiwa wewe peke yako, kwa kuwa wengine wote ni kama yeye, lakini siye yeye, na kukufanya pia na wengine wote walio kama yeye kule wanaye walio kama wewe kwa kuketishwa pamoja naye, ikimaanisha hao wengine wote ni uzazi wa uzao wa kuzaa na kuongezeka kwa kuketi wewe pamoja na Mungu huyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya Mungu kwa kumjua kwako. Hiyo ndiyo maana ya mtawala kwa kumjua kwako. Hiyo ndiyo maana ya mfalme au mtawala uliyeketi naye popote pale ulipo kwa jina husika, iwe ni mtu. Mtu ni pekee, ni wa pekee tena mwenyewe, ni wa pekee tena mwenyewe, asiye na kingine. Kwa unapoketi na mtu, hao wanyama wote wanajua hakuna. Unapoketi na mwanadamu, wengine wote wanajua hakuna kama, hakuna aliye wewe. Ndio maana wapo kuketi na wewe. Basi hiyo ni siri ya ufalme wa Mungu, na kwa kuwa upo ndani ya ufalme wa Mungu, ni lazima uijue, ni lazima umjue Mungu na kukufanya popote ulipo, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu. Popote ulipo, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu, kwa jinsi hiyo ulivyo, kwa kuwa vingine vyote ni vya kufanana na wewe, Kwa jinsi hiyo ulivyo. Ni mtu, ni mwanadamu, ni mwanamke, wewe ni mtawala, wewe ndio ufalme wa Mungu, wewe ndio uliye mwenye sura ya Mungu, wewe umeketi pamoja na Mungu katika kuzaa na kuongezeka kwako, umeketi pamoja na mtawala popote pale ulipo, na kukufanya unaye mtazama yoyote ni wa kufanana na wewe, ni uzao wa kuzaa na kuongezeka kwako. Kwa hiyo wewe ndiye uliye vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha wa sura uliyefanana na Mungu, uliyeketi naye. Na Mungu ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine. Kwa hiyo hapo ulipo, ni nani atakuambia kwamba yupo mwingine ambaye ni wewe? Bali wote utaambiwa wapo kama wewe, na wakiwa wapo kama wewe, wapo basi wapo walioketi nao wa kufanana na wewe. Usihofu ulipo, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye taifa lako, kwenye ndoa yako, kwenye kijiji chako, kwenye chama chako, popote pale, kwa jinsi vile ulivyo, wewe ni mwenyewe na umeketi pamoja na Mungu, na Mungu uliyeketi naye ndio hiyo roho pekee yenyewe isiyo na kingine, na hiyo roho uketi nawe ikiwa mbele yako kwa jinsi ya mwonekano wewe uliye nao, jinsi ya mwonekano wewe kwa huo ulio nao, ikimaanisha wa kufanana na wewe. Kuanzia mume wako ni wa kufanana na wewe, mke wako ni wa kufanana na wewe, chochote kwa jinsi yake ni cha kufanana na wewe kwa ubinafsi wa kuonekana kwake. Basi leo hii katika kuzaa na kuongezeka, unaanza kuzaa na kuongezeka katika raha ya jinsi upendavyo, kuketi katika furaha ya kuzaa na kuongezeka katika ufalme wa Mungu, kwani wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu, na ukiketi katika ufalme wa Mungu ni lazima uzae na kuongezeka katika kila nyanja, sawasawa na kupenda kwako, sawasawa na mapenzi yako. Basi leo hii hapo ulipo, nimekupatia pumzisho lako, nimekupatia wateja wako, nimekupatia mafanikio yako, nimekupatia watoto wako, nimekupatia amani yako, nimekupatia muujiza wako, nimekupatia chochote cha hitaji lako, kwani vyote hivi kila kimoja kwa jinsi yake kipo kuketi pamoja na wewe uliye katika ufalme wa Mungu, ikimaanisha mtawala kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Basi pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili iwe pamoja na wewe.